Ambao wameendelea kujidhihirisha kwa siku za hivi karibuni, akiwemo Nkane ambaye yeye alianza historia yake ya kufunga mechi yake ya kwanza kwenye ligi kuu dhidi ya Namungo, na leo anakamilisha historia yake dhidi ya Namungo akiwa na klabu yake ya Biashara United. Mchezo kwa ujumla wake kama ambavyo tumeutazama.
Ya, nafikiri ulikuwa ni mchezo mzuri na nadhani kwa mambo namna yalivyokuwa, sare ya goli 1-1 maana yake ndio matokeo fair zaidi ambayo yalipaswa kutokea, tunaweza kusema hivyo.
Kabla Priva hajazungumza, wakati tukiwa kwenye maandalizi ya kuja hapa studio, miongoni mwa ulivyokuwa unajaribu kutuelezea kama vilivyokufurahisha kwenye mchezo ule ni interview ya kijana Dennis Nkane ambaye alizungumza baada ya kumalizika kwa mchezo na akisawazishia timu yake. Alizungumzia taarifa ambayo alitoa kupitia peji ya klabu ya Biashara akiwaaga mashabiki na uongozi, akisema kwamba anatarajia kuianza safari yake mpya ya kisoka kunako klabu nyingine hivi karibuni. Lakini imekuwa ni interview ambayo nawe ulijaribu kuonyesha imekuvutia. Nkane alizungumza nini, Njenge, kwa ambaye hakuona?
Ya, mimi binafsi ambacho kilinivutia ni level ya professionalism ambayo ameionyesha kwenye mazungumzo yake, japokuwa ukitazama kwa umri wake bado ni mdogo, lakini ukisikiliza kile ambacho amezungumza, unajua aliulizwa maswali ya mtego kidogo juu ya mustakabali wake wa baada ya kuwa tayari ameshatoa taarifa ya kuwa anaondoka Biashara, nini kinafuata kwake. Nafikiri kulikuwa kuna maswali ya mtego mtego ambayo ameulizwa, ambayo kama asingekuwa mkomavu vya kutosha, pengine angeweza kutoa majibu ambayo yangeweza kutengeneza taharuki ama yangeweza kutoa taswira tofauti, yani angevuka mipaka. Lakini mwisho wa siku amejitahidi kuishi ndani ya mipaka yake.
Angevuka mipaka.
Majibu yake yalionyesha kwamba ameweka wazi kwamba ni mtu ambaye kwa Biashara tayari amemaliza kazi yake, lakini ukurasa mpya namna atakavyofungua, amesema taarifa zitapatikana hivi karibuni, watu watajua ni wapi ambako naelekea, lakini kwa sasa sio muda mwafaka wa kuweza kulizungumza hilo kwa nafasi yangu mimi kama mchezaji.
Amemaliza kazi yake.
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kizuri, na mimi binafsi nahisi sijui ni nani ambao wako nyuma yake, lakini naamini atakuwa ana watu sahihi ambao wanamsimamia na ndio ambao, unajua kuna vitu haviji kwa bahati mbaya, Priska.
Kweli.
Yaani kuna mazungumzo usitegemee yatatokea tu kwa mtu kutoka kusikojulikana. Kwa vyovyote ana watu ambao wanamsaidia katika kumjenga na kumuonyesha njia kwamba kipi sahihi cha kusema na kipi ambacho sio sahihi cha kusema. Kwa udogo wake alichozungumza naweza kusema amewazidi hata baadhi ya wachezaji ambao ni wazoefu kuliko yeye kwenye level ya mazungumzo. Nafikiri tunaona sisi kwenye soka letu hata baadhi ya makocha mtu anazungumza anavuka mipaka.
Kweli.
Lakini Dennis Nkane kijana mdogo, lakini amezungumza ndani ya mipaka yake. Kwa hiyo kwa hilo nampongeza yeye na timu ambayo iko nyuma yake katika kumjenga, kumfanya aweze kufikia malengo.
Priva, miongoni mwa klabu ambazo anahusishwa nazo Nkane ni Yanga, ambao inatajwa wamekwisha kukamilisha dili la usajili wake. Tunasubiri uthibitisho kutoka kwa wenyewe. Nafasi ya Nkane kwenye klabu ya Yanga, umri wake na nature ya klabu yenyewe ambayo anatazamiwa kwenda hivi karibuni.
Ni kijana mdogo ambaye Yanga inaweza ikawa daraja la yeye kufanikiwa zaidi au inaweza likawa daraja la yeye kudondoka. Lakini nilisikiliza interview ya kocha Nabi alifanya wiki mbili zilizopita, akasema Tanzania tuna vipaji vingi sana, hasa wachezaji vijana ambao wakisimamiwa vizuri na kupewa muda wa kutosha wataweza kuwa wachezaji wakubwa. Na naamini sana hii kauli ambayo ameisema kwa sababu unajua ni riski sana, Priska. Unamleta Cleophas Mkandala wa Dodoma Jiji ambaye labda hana misimu miwili kwenye ligi, unamwambia njoo shindana namba na Clatous Chota Chama ambaye yeye amecheza Zesco, amekwenda Misri, amecheza timu ya taifa, yani ana confidence ya kutosha, ana experience ya kutosha. Kwa hiyo wakati fulani huwa tunakosea sana tunapotaka vijana wetu wa ndani wakompiti na wachezaji wa kigeni ambao tayari wamekwisha kuprove kwamba wao ni wachezaji wakubwa, wana uwezo mkubwa. Sasa namna gani tunapaswa kutengeneza wachezaji wetu vijana Mjenge?
Si kwa kuwashindanisha na waliofanikiwa. Mimi huwa siamini kwenye hilo. Mimi mara nyingi naamini ni kwa kupewa nafasi. Yaani penye nafasi ambayo unaona anaweza kupenyeza, mpe nafasi. Akifanya kwa muda mrefu akakosea. Priska, vitu vingi sana katika maisha yako umevijua kwa kukosea. Yaani umejifunza na kufanikiwa kwa sababu ulikosea. Kwa hiyo unapomleta kijana kama Dennis Nkane Yanga, huwezi kumkosoa kwa sababu eti atashindana na Morocco. Akishindwa kumzidi Morocco namwambia mnaona vijana wetu hawa hawajitumi. Yaani unashindwa kuelewa kwamba yule Morocco ana misimu mingapi kwenye ligi unakuja kushindana naye. Kwa hiyo ni nafasi gani tunampa yule kijana ili akue taratibu taratibu, azoee mazingira. Kumbuka alikuwa ni Msuva
Simon.
Simon alikuwa anatupiwa mpaka makopo katika uwanja wa Mkapa. Kuna siku Chamazi nimemshuhudia Simon Msuva analia, mashabiki, yani kaingia uwanjani mashabiki hawataki aingie. Lakini mwalimu akawa anaamini kwamba Simon ana kitu. Yani Simon mtoto mdogo hapaswi kushindanishwa. Kijana mdogo anapaswa kuvumiliwa na kupewa muda wa kutosha na kuaminiwa atafanikiwa na kufika pale ambapo tunapotaka kwenda kuliko kuanza kumshindanisha. Kwa hiyo kwangu mimi, kabla ya Dennis Nkane kwenda kushindanishwa na waliokuwepo, ni lazima atengenezwe portion yake. Ndio maana wewe Priska ulivyokuwa mkubwa mkubwa nyumbani, mdogo wenu wa mwisho alikuwa anapewa chakula kwenye sahani yake, si ndio? Alafu nyewe wengine mnapewa kwenye sinia kwamba pambaneni, kwa sababu ndo level zenu mnaweza kushindana.
Mnapigania pamoja.
Lakini kwa vijana wetu wadogo huwa naamini kwenye principle ile ile ya the more you play the better you become. Namna unavyozidi kuendelea kupewa muda na kuvumiliwa ndipo ubora wako utakuja kuonekana.